Taarifa ya askari wetu kujinyonga ni ya kweli. Askari huyu anaitwa Dennis, alikuwa ni askari wetu, alipelekwa operation maeneo ya Mwakitoro kufanya kazi. Hatujui nini kilimsibu. Unajua askari naye ni binadamu kama binadamu wengine, sio mtu wa tofauti. Kwa hiyo shida aliyokuwa nayo hatuijui, lakini ni kweli tukio la kujinyonga askari lipo, limetokea. Jeshi la polisi limefanya misako mbalimbali katika maeneo ya mkoa wa Shinyanga katika shughuli zake za ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Tumepita maeneo ya mradi mkubwa wa SGR ambapo kunalalamikiwa kwamba kuna vitendo vya wizi wa mafuta na vitu mbalimbali. Katika doria hizo tumeweza kukamata lita 302 za dizeli ambazo zinaibiwa, ambazo zinatolewa kwenye huo mgodi, lakini tumewakamata na watuhumiwa ambao kesi ziko mahakamani zinaendelea. Tulikamata watuhumiwa 10. Bangi kilo 22 na magodoro mawili. Wakati tukiwa tunaendelea na operesheni hizo, tumeweza kuokota pikipiki 4 ambazo zinatuhumiwa kwamba waliokuwa nazo walikuwa wanashiriki kufanya matukio mbalimbali ya uhalifu. Lakini sambamba na pikipiki hizo tumeweza kukamata kompyuta moja, TV 2 na mbolea kilo 30 na betri 10 za magari. Jeshi la polisi lengo lake ni kuhakikisha kwamba hakuna uhalifu unaoweza ukatokea kwenye mradi wa SGR. Na sasa hivi tuna kikosi maalum, tunafanya operation kila siku, kila saa, kila wakati tunamulika ule mradi. Na sasa hivi hali inavyoendelea ni nzuri tofauti na mwanzo. Kimsingi hatuna malalamiko makubwa kwa sasa kwenye mradi huo. Wito wa jeshi la polisi kwa wananchi na watu wote ni kupeana ushirikiano. Ule mradi ni mradi wa faida ya taifa. Kwa hiyo lazima tuvae uzalendo, tulinde mali ya mradi, tulinde mradi na sisi wenyewe tuwe walinzi namba moja wa mradi huo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.